Kithunthi Kakuyuni eneo la Kangundo. Moses Wambua Nzioka anasemekana kushambuliwa na watu wasiojulikana alipokuwa kutoka kwenye duka lake la kuuza nyama. Mwili wake ulipatikana na majeraha mabaya ya kichwa huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini kiini cha mauaji yake. Wakazi wa Kangundo hii leo wameamkia kisa cha mauaji ya mfanyabiashara mmoja kwa jina Moses Wambua Nzioki. Mwili wa Moses Wambua Nzioki ulipatikana na familia yake nyumbani mwake ukiwa na majeraha ya panga kwenye kichwa asubuhi ya leo katika kijiji cha Kituneni eneo la Kangundo. Inadaiwa kuwa mwenda zake alikuwa akirejea nyumbani kutoka kwa biashara yake ya kuuza nyama aliposhambuliwa na watu wasiojulikana. Kulingana na polisi wa kituo cha Kakuyuni, tayari wameanzisha uchunguzi wa mauaji hayo. Dadake Moses, Mary Ngina Mwanza, nduguye aliwasili nyumbani kwa bodaboda kama ilivyo ada, lakini kilichomshangaza ni pale alipoupata mlango wa nyumba yake ukiwa wazi, kwani alikuwa akiishi peke yake.
Kianza kufagia nilikuta mlango ulikuwa wazi. Brother wangu akaniita, akaniambia kuja uangalie. Nikakimbia, nikaangalia, nikaangalia, nikakimbia. Shemeji wangu nikamuita, akaja akaona, nikafika hapo.
Kulingana na majirani, mauaji ya Moses yamewashangaza na wameitaka idara ya polisi kuwakamata wahusika.
Wakati tulikuwa tunangojea na kuangalia vile ilikuwa, si kufuata kwa kidani vile ilikuwa, kwa sababu si kwa karibu wakati wa kitendo, lakini ni jirani yangu, na naomba serikali wale walifanya hivyo wachukuliwe hatua kali.
Akithibitisha kisa hicho, chifu wa eneo hilo Francis Mutuka alisema kuwa mwili wa mwenda zake tayari umepelekwa katika makafani ya hospitali ya Kangundo. Naam, vijana katika kaunti ya Machakos wamera